Kuna mambo machache ambayo ningependa kuyakazia kama ifuatavyo. La kwanza, usafi wa mazingira katika biashara zetu. Nasisitiza swala la usafi kwanza kwenye maeneo ya biashara zetu, lakini pili kwenye nyumba zetu tunazoishi na familia zetu, lakini tatu, watu tunaokutana nao kwenye biashara zetu. Tuwe mabalozi wa kusisitiza ajenda ya usafi. Lakini la pili, kuzingatia sheria ni pamoja na kulipa kodi kwa wakati, leseni, pamoja na tozo mbalimbali ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Tukiyazingatia haya na tukazungumza na wafanyabiashara wenzetu, tutafanya biashara zetu kwa utulivu na hakuna mtu atakayepata bughudha yoyote. Lakini la tatu, kutoa elimu kwa wananchi wetu wa wilaya ya Songwe, hususan wafanyabiashara. Wahenga walisema elimu haina mwisho, na jukumu la elimu hususan kwa wafanyabiashara wetu ni la kila mmoja wetu, hasa sisi wajumbe wa baraza hili la biashara wilaya ya Songwe. Tumekubaliana mambo mengi, kila mmoja kwa nafasi yake. Ninajua atakutana na makundi au na vikundi vya wananchi, hususan wafanyabiashara. Tuliokubaliana tuyapeleke kwa wafanyabiashara kwenye vijiji vyetu na kwenye maeneo yetu, ili elimu hii sasa iweze kumfikia kila mmoja wetu. Maana tumekubaliana hapa, yapo mambo ambayo tumeyaona wazi kwamba wafanyabiashara wetu wengi hawana elimu juu ya mambo kadha wa kadha. Kumbe wakipata elimu, changamoto nyingi ambazo tunafikiri zinakwamisha shughuli za biashara kwa wafanyabiashara wetu, wakipata hii elimu watakuwa wamekwamuka na wataendelea kufanya biashara zao katika mazingira tulivu na ya amani. Lakini kubwa kuliko yote, kupitia baraza hili tumetatua mambo mengi, na moja ya jambo ambalo namwelekeza mkurugenzi mtendaji kupitia kaimu mkurugenzi alibebe kwa mikono miwili ni swala la kuwa na soko kubwa la wilaya. Jambo hili ni muhimu sana, hasa katika kipindi hiki wilaya ya Songwe inapokuwa kwa kasi kulingana na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazoendelea kufunguka katika wilaya yetu, hususani kwenye sekta ya madini. Nyewe mnafahamu wilaya ya Songwe kila mwaka tunapeleka zaidi ya shilingi bilioni 50 fedha ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa taifa wa mapato wa serikali zinazotokana na sekta ya madini. Lakini tuna mgodi mkubwa wa Rare Earth Metal kule Ngwala, wanaanza ujenzi mwaka kesho mwezi Januari. Maana yake ni nini? Barabara ya kutoka Mbalizi Mkwajuni Saza Patamela hadi Makongorosi zaidi ya kilomita 86 inafunguliwa kwa kiwango cha lami. Sasa kwa mabadiliko haya makubwa, ni wakati muafaka wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kupitia bajeti yake ya mwaka 25/26, lioneni hili mkurugenzi, kuliingiza tujenge soko la kisasa. Itatusaidia kupunguza changamoto ndogo ndogo hizi za wafanyabiashara wetu wa hapa Mkwajuni, lakini pia na wa wilaya ya Songwe. Lakini lingine, kuanzisha mnada wa mifugo haraka iwezekanavyo. Kama nilivyosema, wilaya ya Songwe inakuwa kwa kasi. Nasisitiza tena, kabla ya tarehe 30 mwezi wa 10, iwe ni ng'ombe moja na mbuzi moja na kuku moja viende mnadani kwa ajili ya mnada kuanza. Lakini Nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuwa tiba kwa changamoto zote zinazowakumba wafanyabiashara. Hata baraza hili ameendelea kulienzi. Mfumo wake tunaanzia kwenye wilaya, mkoa na taifa. Tumeshuhudia amekuwa kutana na wafanyabiashara mara kwa mara, kujadiliana nao, lakini kubwa zaidi ni kurahisisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato hususan kwa ndugu zetu wa TRA. Ni kiongozi anayeamini kwenye mahusiano, kwenye majadiliano, kwenye makubaliano. Jambo hili tumeliona na tumeona matokeo yake chanya kwenye ukusanyaji wa mapato. Hivi karibuni wilaya yetu imefanya vizuri sana kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa nini? Na nyie ni mashahidi wafanyabiashara, kelele zimepungua, wafanyabiashara wanafanya biashara zao kwa amani, hakuna vurugu vurugu tena. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo aliyoutengeneza na kusimamia wa kukusanya kodi za serikali kwa njia ya mashauriano, majadiliano na mahusiano. Lakini mwisho niwapongeze ndugu zangu wa TRA kupitia meneja wa wilaya ambaye kwa kweli anafanya kazi nzuri pamoja na timu yake. Endeleeni kufanya kazi kwa kushirikiana na wafanyabiashara. Endeleeni kufanya kazi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kwa sababu tunategemeana, ili tuendelee kuwarahisishia wananchi wetu hususan wafanyabiashara. Huwezi kupata leseni bila kuwa na TIN number, bila kuwa na tax clearance. Kwa wananchi wetu ni kazi ngumu sana kuelewa kama hatutawaelewesha vizuri. Atakapoenda kwa afisa biashara kuomba leseni ukamwambia lazima uje na tax clearance, kama elimu hana, ataona unamsumbua na ataona hiyo ni changamoto kwake. Tufanye kazi ya kushirikiana, tutoe elimu kwa pamoja ili tuweze kuwafikia wafanyabiashara wengi, wananchi wengi waweze kupata hii elimu, ili tupunguze kero ambazo hazina sababu ya kuwa kero kwa wafanyabiashara na wananchi wetu.